Nana, Nana tamu. Tamu. Tamu.
Wewe mama Nana.
Hey, jamani Nana mwanangu unasumbua kula wewe. Ah, kula mama. Tamu. Pole pole pole.
Mama Nana. Mama Nana. Wewe mama Nana.
Abe!
Hebu njoo.
Nakuja. Tamu. Kama mama. Njuli. Nakuja eh?
Mama Nana. Hivi namna gani tangu niingie hapa ndani?
Mbona ni dakika chache tu.
Ah, kumbe uliniona, si ndio?
Yaani nimekuona nilikuwa namlisha mtoto pale nje.
Kwa kwenu ndivyo ulivyofundishwa kwamba mumeo atakapofika nyumbani usiingie ndani na kwenda kumsikiliza ni kipi anahitaji, ila ubaki nje na mtoto, si ndio?
Hapana mume wangu, nilikuwa namlisha mtoto. Nikasema nimsafishe kabisa, akimaliza kula nije nikusikilize, lakini kwa sababu umeniita ndio maana nikaja, umemwacha mwenyewe pale.
Kwa hiyo nimekaa kwenye foleni. Au unamaanisha kwamba mtoto ni muhimu kuliko mimi? Sina maana yake?
Hivyo mume wangu ndio maana nimekuja kukusikiliza.
Hivi mimi huwa na desturi ya kuja nyumbani mida hii?
Hapana.
Kwa nini unashindwa kujiuliza kwamba kwa nini leo mume wangu amewahi kufika nyumbani? Maana yake kuna tatizo, lazima utakuja unisikilize. Na hata kama hakuna tatizo, ni utaratibu mumeo akifika nyumbani, mpokee, mkaribishe ndani kama na chochote akwambie. Wewe mimi nimefika muda wote huu umekaa nje na mwanao. Eti kizingizio unamnywesha mtoto uji au unambembeleza mtoto. Huyo mtoto ukimwacha kwa dakika mbili atakufa.
Mume wangu naomba unisamee, ndio maana nimekuja kukusikiliza. Mbona hutaki aishe lakini? Alafu mtoto nimemwacha nje peke yake pale. Hamna mtu pale nje.
Unajua wewe mwanamke umebadilika sana. Unadharau sana siku hizi. Mimi kwa asili ni mwanaume mpole. Na wewe unanijua hivyo. Sijawahi kuwa mkali tangu nikuoe mke wangu. Lakini leo hii unataka kusababisha nifanye kitu ambacho jamii itanishangaa. Jamii itaniona kwamba mimi ni mtu wa ajabu.
Mbona hutaki aishe lakini?
Umenikera. Kwa hiyo unategemea ukishasema samahani basi yamekwisha. Eh? Okay, basi mambo yasiwe mengi. Nimekuja sasa hivi ninataka
Chakula ndo nilikuwa nataka niandae. Nilikuwa nasema nikimaliza kumlisha mtoto pale niandae chakula. Kwa hiyo chakula bado.
chakula. Kwa hiyo unahisi mimi nahitaji chakula, si ndio? Ni kweli nataka chakula, lakini chakula hicho sio chakula ninachokipika jikoni. Nataka haki yangu ya ndoa.
Sasa mume wangu, wakati unakuja umeona kabisa wewe mwenye pale mimi namlisha mtoto. Mpaka sasa hivi nakuja kukusikiliza hapa, mtoto nimemwacha nje peke yake. Alafu unaniambia unataka haki ya ndoa. Wewe huoni kama haya mazingira sio rafiki?
Kwa hiyo umeniweka kwenye foleni, si ndio?
Subiri mtoto alale.
Nisubiri mtoto alale. Kwa hiyo bado unaendelea kuthibitisha kwamba mtoto ni wa muhimu. Hivi huyo mtoto bila mimi ungempata wewe? Ungempata huyo mtoto bila mimi? Unanishikia na kiuno mimi.
Nangu sikiliza nikwambie, wewe umenikuta nje namlisha mtoto na mpaka dakika hii umeniita, nimemwacha mtoto pale peke yake na kuja kukusikiliza hapo unaniambia unataka haki ya ndoa.
Nimekukuta nje na ndio maana haki ya ndoa sijaiomba nje, nimekuita chumbani. Kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi ya kuombea haki ya ndoa. Kwa hiyo nikupeleke nje nikaombea haki ya ndoa nje.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Nani, mimi nakuomba usubiri mtoto ale, nimbembeleze alale alafu nitakupatia hiyo haki. Kwa sababu
Kwa hiyo mimi nikae kwenye foleni, si ndio? Nisubiri mtoto alale, mtoto akishalala na mimi ndio nije nipewe, si ndio? Kwa sababu wewe ndio mpangaji, wewe ndio mwanaume humu ndani, si ndio?
sasa mume wangu unamaanisha kwamba mimi nimwache mwanangu pale nianze kukuhudumia hapa mwanangu yuko pale nje?
Kwa hiyo mimi bado unaendelea kunionyesha kwamba mtoto wako ni wa muhimu kuliko mimi. Bila mimi ungempata wewe mtoto?
Yaani sikiliza nikwambie, mimi siwezi kufanya hicho kitu kwa sasa. Kama huwezi kuvumilia mpaka usiku mtoto alale basi.
I say, Nana.
Alafu sikiliza nikwambie, hivi wewe mume wangu wewe, hivi una akili timamu kweli zinakutosha wewe?
Kwa hiyo unanifokea, si ndio?
Wewe hujakaa kufundishwa na wazee wako jinsi ya kukaa na kuishi na mwanamke ambaye analea mtoto.
Sijaipata dharau kama hizi tangu nikujue wewe mwanamke. Kwa hiyo Wewe unanifundisha mimi namna kuishi na mwanamke, si ndio?
Mimi nakwambia hivi, siwezi kumwacha mwanangu pale nje ya ng'ombe na nzi na maunyi mdomoni eti kwa sababu nataka nikupe wewe haki ya ndoa. Fanya utakavyoweza, siwezi. Yaani jamani, kulea kazi asikwambie mtu. Ukimuona mtu kashalea mtoto amemkuza hivi, sione kazi ndogo yake ya Mungu. Yaani hapa mikazi yote inaniangalia. Babake tena akija kelele. Kelele mtindo mmoja yule mwanaume. Sijui ukoje mimi. Lakini unapopata tabu hivi haka, anaona mtoto anakuwa tu, akienda akirudi kaoga. Yaani maisha haya. Nana, naomba utulie Nana. Yaani nimekubeba bado tena unapiga piga kelele huko. Tulia mama wewe, kazi zote zinanihusu hapa. Za mchana zinanihusu na kazi za usiku zinanihusu. He. Haya mchezo kulea eh. Mimi nasema yani ndio maana hapa ndio utajua jinsi gani mama yako alivyopata tabu kukulea mpaka unakuwa, alafu watu wengine wanadharau mama zao. Wakiwa toto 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 mama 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 toto toto toto. Chukua chukua mwanangu. Chukua mama mama. Nana jamani mwanangu. Unasumbua we mtoto wewe. Ngoja hapa nifanye haraka haraka. Toto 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 mama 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 toto toto toto. Chukua chukua mwanangu. Chukua mama mama. Nana jamani mwanangu. Unasumbua we mtoto wewe. Ngoja hapa nifanye haraka haraka. Basi shika shika. Chambua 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 mama. Mama. Basi basi.
Oh.
Ah, basi basi basi.
Wewe kwa mtoto analia ovyo wewe.
Yaani anasumbua sana huyo.
Unasikia nini? Nana. Huyu mtoto mbona shinda analialia hivi? Nini shida?
Yaani huyo mtoto mangu toka asubuhi nimeamka mwendo ndo huo huo. Alfajiri mimi nimedamka. Analia, kulala halali. Kazi zenyewe nimefanya kinguvu nguvu kama unavyoona.
Kwa hiyo mtoto amekuwa kisingizio, si ndio?
Mume wangu, afadhali ungekuwa unaongea hivyo ungekuwa hauoni. Wewe mwenyewe umeingia hapa ndani, umekuta kabisa mtoto analia. Alafu unasema mimi nina visingizio. Hivi kweli?
Kwa hiyo uone kama yuko ni kisingizio. Eti.
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana bora hata uniletee msaidizi wa kunisaidia kazi hapa ndani, kwa sababu mimi niko peke yangu na kama hivi mtoto anasumbua muda wote.
Sasa wewe unahitaji msaidizi. Sasa naenda kutafutia mke mwenzio aje akusaidie kazi hapa.
Unasemaje?
Hivyo ulivyosikia ndivyo ninavyosema.
Mke mwenzangu? Huyo mke mwenzangu namleta kwenye nyumba hii?
Nakuuliza wewe unahitaji msaidizi?
Hivi unajielewa kweli mwanaume? Una akili timamu wewe?
Mimi sina akili timamu.
Sasa unanipiga mimi nimekukosea nini mume wangu?
Nakupiga na naenda kutafuta mke mwenzio, pumbavu wewe.
Sasa mimi nimekukosea nini jamani? Mtoto nimepata huyu mtoto kama nimepata adhabu vile jamani. Sina amani humu ndani. Kila siku makelele kupigana kila siku. Yaani nishachoka.
Aha. Afadhali. Muda wote wewe nakupigia simu upokee. Nyumbani umechelewa kurudi. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mume wangu nimetoka kliniki.
Kliniki hiyo mpaka sasa hivi.
Sasa mume wangu sasa hivi saa 6 tu.
Ukishaanza umalaya.
Yaani mume wangu unafikia hatua ya kunidhalilisha mimi. Unaniita mimi malaya mbele ya watu hapa katikati ya uwanja kweli?
Sio kukudhalilisha, unajidhalilisha mwenyewe. Mara ngapi hapa ndani unachelewa kuamka? Unachelewa kufanya kazi, unachelewa kupika, kumbe unashinda kwa mabwana zako, si ndio?
Mume wangu nakwambia nimetoka kliniki. Hebu chukua huu mkoba, kagua kama hamna kadi ya mtoto.
Kwa hiyo
Kagua, kagua. Wewe unasema mimi nimetoka kufanya malaya. Kagua kama hamna kadi ya mtoto.
umeona dharau zako? Kwa hiyo unataka kunionyesha mabaki, yani uliobakiza kule, kwa mimi ndo nianze kuiangalia huko, si ndio? Alafu unajifanya una heshima, una heshima gani wewe?
Hivi unajua nimeshachoka na makelele yako mwanaume.
Ah.
Kila siku makelele hapa nyumbani.
Wewe.
Sana ile simu ulionipigia. Mama umenifanya mpaka sijafanya shughuli zangu zozote.
Yaani afadhali hata umekuja rafiki yangu, ili kwamba unipe ushauri mwanamke mwenzio nipate kustirika katika ndoa yangu.
Una maana gani?
Yaani nimechoka, naumia, sina amani na ndoa yangu. Toto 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 mama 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 toto toto toto. Chukua chukua mwanangu. Chukua mama mama. Nana jamani mwanangu. Unasumbua we mtoto wewe. Ngoja hapa nifanye haraka haraka mwanangu. Basi shika shika. Chambua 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 mama. Mama. Basi basi.
Oh.
Ah, basi basi basi.
Wewe mtoto analia ovyo huyo.
Yaani anasumbua sana huyo.
Nana. Huyu mtoto mbona shida analialia hivi? Nini shida?
Yaani huyo mtoto mangu toka asubuhi nimeamka mwendo ndo huo huo. Alfajiri mimi nimedamka. Analia, kulala halali. Kazi zenyewe nimefanya kinguvu nguvu kama unavyoona.
Kwa hiyo mtoto amekuwa kisingizio, si ndio?
Mume wangu, afadhali ungekuwa unaongea hivyo ungekuwa hauoni. Wewe mwenyewe umeingia hapa ndani, umekuta kabisa mtoto analia. Alafu unasema mimi nina visingizio. Hivi kweli?
Kwa hiyo wewe kama yuko na visingizio. Eti.
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana bora hata uniletee msaidizi wa kunisaidia kazi hapa ndani. Kwa sababu mimi niko peke yangu na kama hivi mtoto anasumbua muda wote.
Sasa wewe unajua unahitaji msaidizi. Sasa naenda kutafutia mke mwenzio aje akusaidie kazi.
Unasemaje?
Hivyo ulivyosikia ndivyo ninavyosema.
Mke mwenzangu? Huyo mke mwenzangu unamleta kwenye nyumba hii?
Nakuuliza wewe unahitaji msaidizi?
Hivi unajielewa kweli mwanaume? Una akili timamu wewe?
Mimi sina akili timamu.
Sasa nipiga mimi makosa ya nini mume wangu?
Nakupiga na naenda kutafuta mke mwenzio, pumbavu wewe.
Sasa mimi nimekosea nini jamani? Mtoto nimepata huyu mtoto sasa nimepata adhabu vile jamani. Sina amani humu ndani. Kila siku makelele kupigana kila.
Aha. Afadhali. Muda wote wewe nakupigia simu upokei. Nyumbani umechelewa kurudi. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mimi mamangu nimetoka kliniki.
Kliniki hiyo mpaka sasa hivi.
Sasa mimi sasa saa 6 tu.
Kashaanza malaya.
Yaani mume wangu unafikia hatua ya kunidhalilisha mimi. Unaniita mimi malaya mbele ya watu hapa katikati ya uwanja kweli?
Sio kukudhalilisha, unajidhalilisha mwenyewe. Mara ngapi hapa ndani unachelewa kuamka? Unachelewa kufanya kazi, unachelewa kupika, kumbe unashinda kwa mabwana zako, si ndio?
Ndio nakwambia nimetoka kliniki. Hebu chukua huu mkoba, kagua kama hamna kadi ya mtoto.
Ah, kwa hiyo
Kagua, kagua. Wewe unasema mimi nimetoka kufanya malaya. Kagua kama hamna kadi ya mtoto.
umeona dharau zako? Kwa hiyo nataka kunionyesha mabaki, yani ulibakiza kule, kwa mimi ndio nianze kuangalia huko, si ndio? Alafu unajifanya una heshima, una heshima gani wewe?
Hivi unajua nimeshachoka na makelele yako mwanaume.
Ah.
Kila siku makelele hapa nyumbani.
Wewe. Nakwambia sawa.
Baba Nana amebadilika. Baba Nana ananifanya mimi vitu vya ajabu. Baba Nana amekuwa ni mtu wa mimi wa kunipiga. Baba Nana ananipiga, ananitukana. Kila akiingia amekasirika, kila akitoka amekasirika. Sina amani usiku wala mchana mimi. Nana, Nana tam. Tam. Tam.
Wewe mama Nana.
Hey, jamani Nana mwanangu unasumbua kula wewe. Akula mama. Tam. Pole pole pole.
Mama Nana. Mama Nana.
Hebu njoo.
Nakuja. Tamu. Kaka mama. Njuli. Nakuja eh?
Mama Nana. Hivi namna gani tangu niingie hapa ndani?
Mbona ni dakika chache tu.
Kumbe uliniona, si ndio?
Nimekuona nilikuwa namlisha mtoto pale nje.
Kwa kwenu ndivyo ulivyofundishwa kwamba mumeo atakapofika nyumbani usiingie ndani na kwenda kumsikiliza ni kipi anahitaji, ila ubaki nje na mtoto, si ndio?
Hapana mume wangu, nilikuwa namlisha mtoto nikasema nimsafishe kabisa, akimaliza kula nije nikusikilize, lakini kwa sababu umeniita ndio maana nikaja, nimemwacha mwenyewe.
Kwa hiyo nimekaa kwenye foleni. Au unamaanisha kwamba mtoto ni muhimu kuliko mimi? Si ndio maana?
Hivyo mume wangu, ndio maana nimekuja kukusikiliza.
Hivi mimi huwa na desturi ya kuja nyumbani mida hii?
Hapana.
Kwa nini unashindwa kujiuliza kwamba kwa nini leo mume wangu amewahi kufika nyumbani? Maanake kuna tatizo, lazima utakuja unisikilize. Na hata kama hakuna tatizo, ni utaratibu mumeo akifika nyumbani, mpokee, mkaribishe ndani, kama na chochote akwambie. Wewe mimi nimefika muda wote huu umekaa nje na mwanao, eti kizingizio unamnywesha mtoto uji au unambembeleza mtoto. Huyo mtoto ukimwacha kwa dakika mbili atakufa.
Mume wangu, naomba unisamee, ndio maana nimekuja kukusikiliza. Mbona hutaki yaishe lakini? Alafu mtoto nimemwacha nje peke yake pale, hamna mtu pale nje.
Unajua wewe mwanamke umebadilika sana. Unadharau sana siku hizi. Mimi kwa asili ni mwanaume mpole. Na wewe unanijua hivyo. Sijawahi kuwa mkali tangu nikuoe mke wangu. Lakini leo hii unataka kusababisha nifanye kitu ambacho jamii itanishangaa. Jamii itaniona kwamba mimi ni mtu wa ajabu.
Mbona hutaki yaishe lakini?
Umenikera. Kwa hiyo ulitegemea ukishasema samahani basi yamekwisha. Eh? Okay, basi mambo yasiwe mengi. Nimekuja sasa hivi ninataka
Chakula ndo nilikuwa nataka niandae. Nilikuwa nasema nikimaliza kumlisha mtoto pale niandae chakula. Kwa hiyo chakula bado.
chakula. Kwa hiyo unahisi mimi nahitaji chakula, si ndio? Ni kweli nataka chakula, lakini chakula hicho sio chakula ninachokipika jikoni. Nataka haki yangu ya ndoa.
Sasa mume wangu, wakati unakuja umeona kabisa wewe mwenye pale mimi namlisha mtoto. Mpaka sasa hivi nakuja kukusikiliza hapa, mtoto nimemwacha nje peke yake. Alafu unaniambia unataka haki ya ndoa. Wewe huoni kama haya mazingira sio rafiki?
Kwa hiyo umeniweka kwenye foleni, si ndio?
Subiri mtoto alale.
Nisubiri mtoto alale. Kwa hiyo bado unaendelea kuthibitisha kwamba mtoto ni wa muhimu. Hivi huyo mtoto bila mimi ungempata wewe? Ungempata huyo mtoto bila mimi? Unanishikia na kiuno mimi.
Mungu sikiliza nikwambie. Wewe umenikuta nje namlisha mtoto na mpaka dakika hii umeniita, nimemwacha mtoto pale peke yake na kuja kukusikiliza hapo unaniambia unataka haki ya ndoa.
Nimekukuta nje na ndio maana haki ya ndoa sijaiomba nje, nimekuita chumbani. Kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi ya kuombea haki ya ndoa. Kwa hiyo nikupeleke nje nikaombea haki ya ndoa nje.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Nani, mimi nakuomba usubiri mtoto ale, nimbembeleze alale alafu nitakupatia hiyo haki. Kwa sababu
Kwa hiyo mimi nikae kwenye foleni, si ndio? Nisubiri mtoto alale, mtoto akishalala na mimi ndio nije nipewe, si ndio? Kwa sababu wewe ndio mpangaji, wewe ndio mwanaume humu ndani, si ndio?
sasa mume wangu unamaanisha kwamba mimi nimwache mwanangu pale nianze kukuhudumia hapa, mwanangu yuko pale nje?
Kwa hiyo mimi bado unaendelea kunionyesha kwamba mtoto wako ni wa muhimu kuliko mimi. Bila mimi ungempata wewe mtoto?
Yaani sikiliza nikwambie, mimi siwezi kufanya hicho kitu kwa sasa. Kama huwezi kuvumilia mpaka usiku mtoto alale basi.
I say, Nana.
Alafu sikiliza nikwambie, hivi wewe mume wangu wewe, hivi una akili timamu kweli zinakutosha wewe?
Kwa hiyo unanifokea, si ndio?
Wewe hujakaa kufundishwa na wazee wako jinsi ya kukaa na kuishi na mwanamke ambaye analea mtoto.
Sijaipata dharau kama hizi tangu nikujue wewe mwanamke. Kwa hiyo hii wewe unanifundisha mimi namna kuishi na mwanamke, si ndio?
Mimi nakwambia hivi, siwezi kumwacha mwanangu pale nje ang'ong'we na nzi na maunyi mdomoni eti kwa sababu nataka nikupe wewe haki ya ndoa. Fanya utakavyoweza, siwezi.
Sikia nikwambie shoga yangu. Naelewa kipindi unachopitia ni kigumu sana. Tena kigumu sana. Ila hutakiwi kulia. Unanielewa? Mwanaume anapenda mtu aliye apate shida. Hivyo unavyozidi kulia, yeye ndo anapotanua mabavu kwamba nimemkomesha.
Alafu yani toka mimi nipate mtoto Niingie katika kipindi cha kulea, baba Nana amebadilika. Yale mapenzi ambayo alikuwa ananipa zamani, sasa hivi siyapati kabisa kabisa. Ndoa yangu imekuwa kama tanuri la moto jamani. Hivi kuna mwanamke ambaye anapitia changamoto kama mimi nayoipitia kwenye ndoa yangu sasa hivi? Mbona kuna wanaume wengine wanaojali familia zao na wake zao wakiwa wanalea watoto, lakini baba Nana hana mapenzi kabisa. Yaani yule mtoto kama vile mimi nimemsingizia sio wa kwake, vitendo anavyonifanyia mimi. Hebu naomba unisaidie mimi, nifanyeje?
Rafiki yangu, sio kwamba nacheka na kucheka. Unanielewa? Kipindi unachokipitia wewe nimeshakipita. Unanielewa vizuri? Yaani niseme mimi sasa hivi ninachukua cheti. Lakini uniambie eti kwamba sasa hizi ndo napitia.
Nafanya nini sasa?
Kitu ninachotakiwa nikuambie kimoja tu ukifanya. Unatakiwa uondoke. Sina mtoto, mtoto unamwacha hapa. Unaondoka peke yako.
Mbona huu ni mtihani mgumu sana. Kumwacha mtoto wangu hapa na baba yake, unajua atateseka.
Najua sana na nina uchungu sana kama unaosikia wewe. Na saa nyingine na zaidi. Lakini nakupa siku hizi utakuwa umesharudi hapa.
Sasa sikiza nikwambie, mimi nitafanyia kazi ushauri wako ulionipa. Na nitafanya hivyo.
Hapo sawa.
Ili nione, ila baba Nana mjeuri anaweza asinifuate ili namjua.
Ni jeuri kama utaondoka na mtoto, ila kama utamwacha mtoto hapa, nadhani hekaheka zote hatuweza kukaa na hekaheka za mtoto, mara ampikie, mara amuogeshe, mara ambadilishe nepi, hataweza. Na kazini amwachie nani? Sikiliza vizuri ushauri wangu niliokushauri. Mimi naondoka, nasikia Nana ameamka huko.
Bwana Kinywele, mambo vipi?
Ah, fresh niambie ndugu yangu.
Sana.
Wangu umekuwa adimu sana. Toka uoe mwanangu mpaka leo unanipigia simu.
Mwanangu maisha.
Mwanangu hata kuonekana hutaki kuonekana kabisa.
Mwanangu sione hivi nimechoka balaa.
Nini tena?
Kwanza hapa napoongea na wewe nimetoka kulala. Nikamkuangalia sana na usingizi usingizi.
Ninakuona.
Nimekaa nimelala mwanangu. Unajua Kinywele, wewe ni miongoni mwa washauri wangu wa karibu sana. Na nina jambo nyeti la kiume nahitaji tuzungumze. Ndio maana sitahitaji tukutanie kwako wala kwako.
Jambo gani tena ndugu yangu?
Unakumbuka wewe ndio ulinishauri kuhusu kumuoa yule mwanamke?
Kumbuka mwanangu.
Mwanangu, lakini shemeji yako mambo anayonifanyia sasa hivi nashindwa hata kumuelewa ndugu yangu. Yaani nafikia hatua mpaka nahisi atakuwa na mwanaume nje yule, sio bure yule.
Hapana, haiwezekani. Sababu yule mwanamke anavyomjua mimi, kalelewa kwenye maadili ya dini, hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Mwanangu wewe unamtetea. Najua unamtetea kwa sababu mna kaundugu fulani hivi. Yaani nimefikia hatua mke wangu anachelewa kuamka. Shemeji yako hata nikitaka mambo fulani hivi nayapata kwa masharti. Hivi mimi huwa na desturi ya kuja nyumbani mida hii?
Hapana.
Kwa nini unashindwa kujiuliza kwamba kwa nini leo mume wangu amewahi kufika nyumbani? Maanake kuna tatizo, lazima utakuja unisikilize. Na hata kama hakuna tatizo, ni utaratibu mumeo akifika nyumbani, mpokee, mkaribishe ndani, kama na chochote akwambie. Wewe mimi nimefika muda wote huu umekaa nje na mwanao, eti kizingizio unamnywesha mtoto uji au unambembeleza mtoto. Huyo mtoto ukimwacha kwa dakika mbili atakufa.
Mume wangu naomba unisamee, ndio maana nimekuja kukusikiliza. Mbona hutaki yaishe lakini? Alafu mtoto nimemwacha nje peke yake pale, hamna mtu pale nje.
Unajua wewe mwanamke umebadilika sana. Unadharau sana siku hizi. Mimi kwa asili ni mwanaume mpole. Na wewe unanijua hivyo. Sijawahi kuwa mkali tangu nikuoe mke wangu. Lakini leo hii unataka kusababisha nifanye kitu ambacho jamii itanishangaa. Jamii itaniona kwamba mimi ni mtu wa ajabu.
Mbona hutaki yaishe lakini?
Umenikera. Kwa hiyo unategemea ukishasema samahani basi yamekwisha. Eh? Okay, basi mambo yasiwe mengi. Nimekuja sasa hivi. Ninataka
Chakula ndo nilikuwa nataka niandae. Nilikuwa nasema nikimaliza kumlisha mtoto pale niandae chakula. Kwa hiyo chakula bado.
chakula. Kwa hiyo unahisi mimi nahitaji chakula, si ndio? Ni kweli nataka chakula, lakini chakula hicho sio chakula ninachokipika jikoni. Nataka haki yangu ya ndoa.
Sasa mume wangu, wakati unakuja umeona kabisa wewe mwenye pale mimi namlisha mtoto. Mpaka sasa hivi nakuja kukusikiliza hapa, mtoto nimemwacha nje peke yake. Alafu unaniambia unataka haki ya ndoa. Wewe huoni kama haya mazingira sio rafiki?
Kwa hiyo umeniweka kwenye foleni, si ndio?
Subiri mtoto alale.
Nisubiri mtoto alale. Kwa hiyo bado unaendelea kuthibitisha kwamba mtoto ni wa muhimu. Hivi huyo mtoto bila mimi ungempata wewe? Ungempata huyo mtoto bila mimi? Unanishikia na kiuno mimi.
Mungu Umenikuta nje naamlisha mtoto na mpaka dakika hii umeniita, nimemwacha mtoto pale peke yake na kuja kusikiliza, afu unaniambia unataka haki ya ndoa.
Nimekukuta nje na ndio maana yake ya ndoa, sija nyumbani nje nikakuita nyumbani. Kwa sababu hapa ni sehemu sahihi ya haki ya ndoa. Kwa hiyo nikupeleke nje nikwambie haki ya ndoa nini?
Sikiliza nikwambie mume wangu. Nani, mimi nakuomba usubiri mtoto ale, nimbembeleze alale, alafu nitakupatia hiyo haki. Kwa sababu
Kwa hiyo mimi nikae kwenye foleni, si ndio? Nisubiri mtoto alale, mtoto akishalala na mimi ndo nije nipewe, si ndio? Kwa sababu wewe ndio mpangaji, wewe ndio mwanaume humu ndani, si ndio?
sasa mume wangu unamaanisha kwamba mimi nimwache mwanangu pale nianze kukuhudumia hapa, mwanangu yuko pale nje?
Kwa hiyo mimi bado unaendelea kunionyesha kwamba mtoto wako ni wa muhimu kuliko mimi. Bila mimi ungempata wewe mtoto.
Yaani sikiliza nikwambie, mimi siwezi kufanya hicho kitu kwa sasa. Kama uwezi kuvumilia mpaka usiku mtoto alale, basi.
I say Nana.
Alafu sikiliza nikwambie, hivi wewe mume wangu wewe, hivi una akili timamu kweli zinakutosha wewe?
Kwa hiyo unanifokea, si ndio?
Wewe hujakaa kufundishwa na wazee wako jinsi ya kukaa na kuishi na mwanamke ambaye analea mtoto.
Sijaipata dharau kama hizi tangu nikujue wewe mwanamke. Kwa hiyo hii wewe unanifundisha mimi namna kuishi na mwanamke, si ndio?
Mimi nakwambia hivi, siwezi kumwacha mwanangu pale nje ang'ong'we na nzi na mauji mdomoni eti kwa sababu nataka nikupe wewe haki ya ndoa. Fanya utakavyoweza, siwezi.
Tangu apate mtoto hakuna jambo ambalo limekaa sawa pale nyumbani. Kila siku tunagombana, kila upuuzi anaofanya nikimuuliza kisingizio, oh, mtoto. Akichelewa kuamka, oh, mtoto. Sasa ndugu yangu hata sijui unanishaurije. Ile mimi naona bwana nimpige chini nioe mke mwingine.
Sasa wewe kama yule ni mtoto wako wa kwanza, wewe usikupe shida. Wewe cha msingi tulia, anavyokuambia pata kama hivyo, unajua lazima awe anamkea sana mtoto yule, kwa sababu unajua ukishakuwa na mtoto bwana, mtoto siku zote msumbufu. Mara huku mara huku mara huku, mwisho siku jikoni akianza kuungua tena mambo yanakuwa sivyo. Sasa yule ndio maana muda wote anakuwa anamkea yule mtoto. Kwa hiyo sasa wewe usikwazike sana, sijui mara hivi unaona kama kuna vipingamizi vingi, hamna. Wewe kwanza yule itakiwa sometimes unamsindikiza hata kliniki. Sasa unacheka ndugu yangu.
Oh, wangu unazingua. Kwa hiyo niende kliniki.
Hata lazima ukapate
Ah, wangu jamaa hauko serious.
Sivyo serious vipi?
Wewe unaenda kliniki? Yaani ndugu yangu hapo umezingua. Kwa hiyo mimi niende kliniki mwanangu.
Sasa unazingua nini? Unashinda kwenda kliniki mwanangu?
Na mimi nabeba pochi hiyo, au sio?
Sasa umeona mambo yako. Wewe ubebi pochi, unamsindikiza mwanamke. Kwa sababu kule ukienda unapata somo kubwa. Kwa hata usumbuki, yani unaona kama hivyo, yani unaona kama kalala, lakini baadaye wewe ukishaelewa unajua mambo yanakaa fresh.
Mwanangu wewe. Basi wangu nisipotezee muda. Sawa? Mimi nishakuelewa ushauri wako nini? Nitaufanyia kazi.
Tena no mwanangu, fresh.
Kwa hiyo unaweza ukaenda mwanangu. Mimi kuna mshikaji namsubiri hapa.
Tena matasiana.
Poa mwanangu. Da!
Poa poa.
Na huyu jamaa ndo maana anakonda mwanangu. Hadi kliniki lazima mambo fulani yamehusika hapa kati. Wanawake wana mambo hao ndugu yangu.
Ah, basi mwanangu, basi mwanangu. Basi, basi, pole pole pole. Pole pole. Basi pole mwanangu. Oh. Oh. Oh, basi, basi. Nyamaza. Nyamaza. Basi mwanangu, nyamaza. Basi, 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 basi. Basi, basi. Basi, basi. Basi mama, basi. Pole, pole, pole. Basi, nyamaza. Basi. Ah, basi pole, pole.
Wewe mwanangu. Sasa ngapi?
Sasa hivi saa ngapi? Yaani hicho ndio unachokikumbuka tu. Umelala fofofo hapa hata hujielewi. Unamwekea mtoto miguu, mikono na kuamsha, uko busy tu umelala.
Mjinga wa mtoto huyo mwana. Mtoto anaumia, anaumia, anaumia wapi? Mimi nachelewa kazini. Kwa mpaka nimechelewa kazini.
Yaani uko okay kabisa na mtoto wewe. Yaani huyu mwanaume ana roho ngumu huyu. Anayonifanyia humu ndani anamfanyia huyu mtoto kama sio mwanae vile. Hey, yaani huyu mwanaume sijui yukoje. Mtoto huyu kama sio wa kwake.
Wewe mwanamke ukoje? Naona sasa hizi nguo hujafua nguo hizi. Mimi navaaje nguo chafu kazini? Nitavaa nguo chafu kazini na kuuliza wewe, mbona una makusudi hivyo?
Jamani mume wangu, umeamka tu hapo unaona mtoto jinsi anavyonisumbua jamani. Sasa mimi ningepata muda wa kuandalia maji na ulikuwa umelala. Alafu kitu kingine, kuna nguo nyingine hapo safi, sio lazima uvae hizi leo, nitazifua baadaye.
Nguo zingine wapi? Mimi nataka kuvaa nguo hizi. Wewe unanipangia nguo ya kuvaa? Ungekuwa Unanipangia si ungeandaa mapema. Nguo unataka niandae mwenyewe. Wewe unajua sana kulala wewe. Nataka kuvaa nguo hizi. Haya, fanya mpango, fua nguo zikauke.
Mwangu mimi siwezi hata kufua. Yaani mimi siwezi kufua. Juzi umenipiga, yani mikono inauma, humu mishipa inauma yote, mwili mzima unauma. Naomba tu mimi kwa leo nisifue nguo.
Kupigwa umetaka mwenyewe na ujinga wako. Sawa? Sasa hizi nguo mimi naenda kuzivaa kama zilivyo. Si umetaka nivae nguo chafu? Naenda kuvaa nguo chafu. Lakini nikirudi nisikukute humu ndani. Tafuta mume mwingine wa kukuoa pumbavu.
Unasemaje?
Unanisikia mshenzi mkubwa wewe?
Kwa mimi ukirudi usinikuta mimi nienda wapi na huyu mtoto mdogo. Lakini mbona baba Nana ananifanyia hivi? Mimi nimekukosea nini mume wangu?
Kuharibu amani humu ndani, si ndio? Eh?
Hivyo.
Nishakwambia nikirudi nisikukute.
Kwani unanionea mimi kila siku unanipiga maneno makali, mimi na mimi mwanadamu kama wewe, na mimi naumia baba Nana.
Karibu.
Asante.
Shoga.
Odi tena.
Karibu.
Asante.
Mbona kinyonge? Mbona kinyonge kwanza?
Yaani wewe acha tu. Nimekuja kukuaga.
Mmoja kuniaga unaenda wapi?
Naenda kwetu.
Unaenda kwenu msiba, kuna shida gani? Kuna mgonjwa, kuna nini?
Wala hamna msiba wala hamna mgonjwa.
Kuna nini sasa?
Baba Nana mimi amenifukuza. Nimechoka vituko anavyonifanyia baba Nana. Yaani amenipiga hapa nilipoangalia. Yaani mwili wote haufai uangalie. Mwili wote unaniuma hapa nilipo. Ananitukana, ananidhalilisha mimi kila siku. Kweli? Mimi nimechoka, bora niondoke nyumbani kwetu.
Sawa sawa. Nana yuko wapi?
Nana yupo nyumbani.
Kwa hiyo kijijini unaondoka peke yako.
Ndio nimemwacha nyumbani pale, si kwa baba yake pale kwao.
Sasa shogangu, ukisikia upole umepata mkunaji, ndio hapo. Hapo hapo ndio nilikuwa napataka.
Una maana gani kusema hivi?
Shogangu, utakaa hapa kwangu, utakula, utavaa, utafanya shughuli zako zote unazozitaka. Lakini nakupa siku hizi utarudi nyumbani kwako.
Hivi unamjua baba Nana vizuri wewe? Baba Nana alivyokuwa ananifanyia mimi, ananidhalilisha, ananipiga, ananitukana matusi. Hizo siku mbili ndo atafanya nini?
Nimeshakwambia haina haja ya kwenda kwenu. Mimi si rafiki yako. Nimeshakwambia haina haja kwenda nyumbani kwenu. Utakaa hapa hapa kwangu mimi. Lakini ndani ya siku hizi mbili nakwambia utarudi nyumbani kwako na utaenda kukaa na familia yako na mtoto wako. Bado uniamini? Wanasema undugu sio kufanana, undugu ni kufaana. Kwa hiyo mimi huwezi kujua.
Sikiza nikwambie, mimi najua kama unanipenda rafiki yangu. Mimi naomba hata nisikupe mzigo wa kukaa hapa kwako, nikupe mzigo. Mimi ni mtu mzima, naomba nirudi kwetu tu nikaanze maisha yangu, nijue kwamba ninaanza maisha. Mimi pale nimeshindwa ndoa, basi mama, nawaachia nyinyi.
Hamna mateso, hamna shida. Umenisikia? Nishakwambia siku mbili utarudi nyumbani kwako. Tena kwa raha mustarehe.
Bado hujaondoka mpaka sasa hivi. Nana? Nana? Njoo. Wewe mamako kaondoka? Eh? Mamako kaondoka? Kupigwa umetaka mwenyewe na ujinga wako, sawa? Sasa hizi nguo mimi naenda kuzivaa kama zilivyo. Si umetaka nivae nguo chafu?
Naenda kuvaa nguo chafu, lakini nikirudi nisikukute humu ndani. Tafuta mume mwingine wa kukuoa, pumbavu. Hivi wanawake wana akili gani? Yaani tukaondoka na mwacha mtoto, maana yake nini sasa? Kwamba mimi mtoto nitamnyonyesha? Hii jirani yangu. Simu nimpigie simu mwanangu. Subiri mwanangu, tulia hapo, tulia. Simu yenyewe haipatikani. Hata sijui nifanyeje ndugu yangu. Nikisema wewe mwanamke hana akili, anasema namuonea. Hivi mtu na akili zake timamu, kama kweli angekuwa anampenda mwanaye na kumjali kiasi kile, leo hii angethubutu kuondoka na kumwacha? Hapana. Wewe mwanamke, lazima kuna mambo mengine zaidi ya ile ya mtoto. Shemeji yako. Shemeji yako sana. Haya maisha haya yenyewe magumu haya, hata sijui. Mbona unafunua? Unaniaibisha mwanangu. Tulia basi kwanza, ngoja niongee naye. Haya, halo bosi. Naam mkuu. Mkuu samahani sana. Asubuhi nimekupigia simu naenda hospitali na mke wangu. Lakini baada ya kufika hospitali imeonekana tatizo ni kubwa, hivyo anatakiwa kulazwa. Asante sana. Lakini sina mtu mwingine wa kumhudumia hapa, niko peke yangu na huyu mtoto mdogo, kwa hiyo lazima apate mtu wa kukaa hapa. Kwa hiyo naomba ruhusa leo sitofika kazini, nibaki hapa nimhudumie. Akisharuhusiwa nitakuja bosi wangu, tafadhali sana. Haina shida, majukumu mengine yote nitawasiliana na Borangi hapo, atatekeleza kwa sababu anajua. Na? Sawa mkuu. Sawa, asante, nashukuru. Haya, kazi njema. Maisha hiyo. Haya bwana. Sasa utulie hapa. Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni kubaya sana. Shughuli zote nifanye mwenyewe. Maji mwenyewe. Nasema sina makosa we mama. Nasema sina makosa yo mama. Tararara. Ibu ya nini kati yangu mimi na wewe. Wewe unalia nini? Hem, tulia huko. Unanisumbua eh? Sifanani na mamako. Sasa tulia kwanza. Ngoja nikuoneshe hapa. Tulia hivyo hivyo. Sio mimi sawa kama mama yako mimi. Sasa mimi nimekuwa chizi. Kwani utakuja sasa. Tararara. Hapo vipi? Hapo nipo kama mama yako eh.
Wewe ndugu yangu.
Karibu.
Vipi ndugu yangu?
Sasa safi ndugu yangu. Vipi hali?
Vipi shemeji kazidiwa sana maana hamna poa hapo mbeba mtoto.
Baba, bora angezidiwa shemeji yako. Sasa hizi nimezidiwa mimi yani, huwezi amini. Wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza karibu kaa hapo. Kaa hapo tuzungumze kwa umekaa hapo.
Bwana, ngoja tulie hapo.
Ndugu yangu, hali ni tete. Kama unavyoona. Nimefikia hatua mimi nabeba mtoto mgongoni. Na sio kumbeba tu. Najifunga na kanga hiki sijui kitenge mimi hata sielewi. Hapa hapaliki, hapa pikiki. Hakuna kitu kinachoendelea. Mama yake kaondoka. Na bora angeondoka na mtoto, kaondoka peke yake. Mtoto kaniachia. Sijui ana maana gani yule mwanamke, hata simuelewi mpaka sasa hivi. Da.
Pole sana ndugu yangu.
Ndugu yangu hapa mimi sijapoa. Kwanza mziki ndo unaanza. Naumia sana na hiki kitendo alichonifanyia.
Ila naomba nikushauri kitu kimoja. Mimi nimeweza kusikiliza na nimeelewa. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Fanya hivi. Jaribu kumtafuta shemeji na mkae chini mzungumze. Hizi kazi uziwezi wewe. Kazi za wanawake hizi.
Ndugu yangu, upo sawa. Hizi kazi siziwezi tena, siziwezi kabisa.
Na nimegundua kuwa kumbe wanawake wana mzigo mkubwa sana wanapobaki majumbani. Muda mwingi sana wanakuwa wanashinda wanateseka na hawa watoto. Kulea watoto kunachosha. Ila wanaume tunakuwa tunashindwa kutambua uzito wa hiki kitu kwa sababu hakijatukuta sisi. Nadhani ndio maana mama Nana alipata akili ya kuondoka peke yake, mtoto akaniachia ili nipate fundisho. Unajua angeondoka mwenyewe mimi ingekuwaje nikomoa.
Mimi sina kujua ndugu yangu.
Oh, si unanijua mimi mambo yangu.
Sasa zingatia niliyokuambia ndugu yangu.
Ah.
Na ukumbuke kama wanawake siku hizi hawapigwi.
Ah, bwana.
Wanatulizwa kwa mapenzi ndugu yangu.
Ah, jamaa.
Acha kuniaibisha.
Naika bustani kwako mahindi wadudu safari kula.
Shogangu, yani nakwambia kunde zimebeba.
Hata ila ndo wadudu sasa.
Na wewe tatizo unazembea kwa sababu gani? Bustani hata kama ikiwa nyumbani kama hivi unapiga dawa.
Sijajua mwenzangu. Unajua kilimo nacho tunajifunza funza. Kilimo cha umwagiliaji.
Inaitwa kilimo cha nyumbani cha genge, yani kama genge la nyumbani unachuma mboga hapa hapa.
Ah, kunywa. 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 Ah, tamu. Tamu. Ah, ngoja tumpigie simu mama sasa hapa. Maana ya mambo yashakuwa magumu mwanangu. Nana.
Inaitwa kilimo cha nyumbani cha genge, yani kama genge la nyumbani unachuma mboga hapa hapa.
Ila wadudu walichonifanyia.
Lakini mahindi yamestawi. Mahindi yamestawi kabisa.
Alafu sasa nimeyapanda karibu karibu.
Na wewe mvivu kung'olea majani.
Manana. Manana, naona simu yako kuna ni
Be. Simu inaita. Sho.
nini tena?
Baba Nana.
Si nilikwambia? Nilikwambia zidi siku mbili. Siku moja tu.
Yaani
Mpokee msikilize.
Nana. Hey, hello. Hello?
Halo.
Hey, vipi?
Unasemaje?
Ah, mke wangu, kwani ugomvi? Hem, sahau yaliyopita mke wangu, tugange yajayo.
Leo hii ndo unakumbuka umuhimu wangu? Wewe umenitimua kwa vipigo hapo na matusi kibao na kejeli kibao.
Ah, ni kweli, lakini nimepata fundisho mke wangu. Ilikuwa ni kutokujua. Lakini kwa sasa nimejifunza. Na nashukuru Mungu kwa kuwa ulimwacha mtoto. Ungeondoka naye nisingelipata hili fundisho. Ila kwa sasa nimejifunza mke wangu.
Mimi nishaondoka, yaani nimeondoka, nipo kwetu na usahau kurudi kwako hapo.
Hapana, usiseme hivyo mke wangu. Najua nilikuumiza sana. Lakini tambua mimi ni binadamu pia. Na huwezi kujua uzito wa tatizo mpaka ulipitie. Na nisamehe mke wangu, nisamehe.
Eti msamaha. Msamaha unaniomba mimi? Wewe nimekuachia. Kwani wewe mimi ndugu yako nimeshakuachia mwanao hapo, unaye mwanao, nimekuachia mwanao, endelea na maisha yako na mimi naendelea na maisha yangu.
Nisamehe mke wangu, nisamehe.
Basi nitajifikiria kama nitarudi au vipi, ila nitajifikiria, naomba unipe muda.
Sawa basi, nashukuru. Nashukuru kwa hilo basi, lakini naomba usitumie muda mrefu. Fanya jambo hilo kwa haraka, sasa na siku ya pili leo sijaenda kazini. Haya, haya, msalimie mwanao. Ongea na mama. Mama! Mama! Haya, bye bwana, kweli.
Shogangu wewe mchawi nini wewe?
Nilikwambiaje? Ondoka kwetu, wewe mpaka uifike Mwanza huko ukavue samaki leo.
Baba Nana huyu ananiomba mimi samahani.
Na bado leo ndo kwanza siku hii. Sasa sikia. Ngoja mimi niende nikafanya upelelezi wangu, afu nirudishe majibu.
Oh, nakwambia mke wangu, mtoto analia muda wote, muone huruma mtoto wetu. Leo ndo akalitambua, alikuwa anamkuta pale analia mtoto mpaka anakauka.
Wewe si nikwambia, lakini nilikwambia ile siku mbili nyingi, na ile ndo kiboko yake.
Oh, mke wangu kama vipi? Oh, angalia siendi kazini, sifanyi chochote. Leo hii kumbe shoga ulinipa dawa.
Ile dawa ile sindano bila nini? Wasema bila ganzi. Ngoja niende. Sasa mimi nakuja ndani.
Sasa nakwambia shoga yangu, nenda kamchunguze kama kweli, manake huyu mwanaume mimi namjua, inawezekana kapiga hii simu ya uongo.
Ngoja niende. Kwani tuandikie mate? Nitamalizia shamba.
Yaani natamani hata nikubebe mgongoni sijui. Yo, mwanaume ana haya huyu. Oh, sikutaki. Mwanamke gani? Nitakuletea mke mwenzio. Amlete huyo mke mwenzangu apate kulea yule mtoto. Mwanaume ana haya huyu nyie. Ngoja nikapike kwanza nitengeneze juisi niwe.
Kunywa uji, tulia sasa. Nana. Yaani shida yako wewe, kijiko chenye kichafu. Oh, nana. Shida mwanangu ukionaga chakula tu ugomvi. Tulia tulia, baba kapika uji mwanangu. Kunywa basi. Oh, Kunywa mwanangu, kunywa uji. Tamu. Sasa nyingine hii. Sasa mwanangu basi inakuwaje hapa? Mtoto hapa kaondoka jana tu, leo shida hizi. Na nana. Pole mwanangu, kunywa. Tamu. Tamu. Karibu shem.
Hey, Shem.
Baada ya tafadhali umekuja shem wangu.
Mama Nana yuko wapi?
Wewe bwana, acha tu ndugu yangu. Huyu mwenzio huyu
Hey, kulikoni mbona hivyo sasa?
sikaamua kunikomoa.
Za kwako shemeji.
Salama tu za nyumbani.
Safi.
Bwana zangu ndo kama unavyoona hivi. Ta fulani yani hata kazini sijaenda, jana sijaenda, leo hii siku ya pili.
Sasa ameondoka amesafiri au?
Safari wapi ndugu yangu? Huyu bwana jana kumetokea nani kidogo? Kumetokea kaugomvi kidogo mimi na mwenzangu. Jana bwana.
Leta nikusaidie shemeji, hata afungage hivyo.
Kwa kweli shem.
Nikusaidie.
Nashukuru. Maana hii nayo ni hatua.
Shemeji, mtoto afungage hivyo.
Hata sijui nianzie wapi.
Ebe shemeji.
Jana mwenzio amechelewa kurudi, sawa. Abuda ananiambia alikuwa kliniki. Lakini mimi sikumuelewa. Nikawa nimeingiwa na hasira. Nikajawa na ghadhabu. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kumpiga. Lakini sijampiga sana. Kakofi tu kadogo. Lakini mwenzangu amelichukulia ile swala kwa uzito mkubwa kweli kweli.
Ila shemeji, wanawake tuna shida zetu na wanaume na nyinyi mna shida zenu. Mkiwa na mtoto mdogo kama hivi, msiwe mna nani, mnakuwa na hasira.
Hapana.
Kwanza kama hivi mtoto anaumwa, anapata shida, msipende kugombana, msipende kumkaribisha shetani ndani bwana shemeji.
Nikwambie kitu shem. Kwa kweli mimi sasa hivi nimejifunza. Siku hizi
Mbili. Mbili.
siku mbili tu alizoondoka, nimeishi kama mwaka, yani nimeishi bila mwanamke mwaka mzima. Kwa kweli nina wajibu mkubwa sana.
Sana.
Mna kazi kubwa sana. Nimepata shida, nimeteseka na mtoto, sijaenda kazini. Nimeshinda hapa nyumbani, nguo za mtoto chafu, kazi nyingi, anataka kukorogewa uji, hata jinsi anavyokoroga uji mimi maskini wa Mungu sijui. Hapa penye unaponiona sijala. Tabu tupu shemu.
Kulea mtoto ni kazi sana shemeji, asikwambie mtu. Na ukitegemea mtoto, kazi za nyumbani, ukirudi ujala na wewe, ufue nguo zako za mtoto.
Basi nana.
Kwa hiyo tunategemeana.
Ete kupokee. Kwa mimi ninaomba kitu kimoja shemu. Funza. Nimeshajifunza, naomba arudi. Tusaidiane kulea mtoto ili majukumu mengine yaendelee. Vinginevyo nitakuwa nashindwa kufanya kazi zingine zozote za kimaendeleo. Kazini kwenyewe baadaye nitafukuzwa. Kwa hiyo naomba ongea naye, nimeshajifunza. Nimeshaelewa mambo aliyokuwa anayapitia. Haitojirudia tena, tafadhali shemu.
Shemeji, nimekusikia vizuri. Hapa kinachofuata itabidi nimpigie simu. Maana mimi nilikuwa najua yupo. Kwa hiyo nimpigie simu niongee naye. Ona mtoto anavyoteseka. Hapo hanyonyi.
Kazi kweli shemu.
Ngoja mimi niwe kwenda nyumbani maana na mume wangu asijakarudi tena akatokea haya.
Kusaidiana hata tupike basi, hata ugali tule. Sijala mimi tangu asubuhi. Nashindwa kupika, majukumu mengi.
Pole shemeji, utakuja siku nyingine. Ngoja kwanza nimwahi wewe mwenzako naye.
Ah, basi shem, kila la heri.
Shemeji, nana bye.
Ah, jigi jigi.
Mbona umechangamka hivi shoga yangu?
Shoga. Mkono kwanza.
Mkono wa nini? Maana nautoa tu sielewi ujue.
Ila shoga yangu nilikwambia sikukwambia? Mama, nimefika pale bwana yule haeleweki na kwamba ipo hivyo kwa. Moja haikai, mbili haisimami. Huyo nani anakwambia mara hataki, mara nepi imefanya hivi, mara kakojoa, mara sani. Sufuria imepindukia kule.
Kama namuona vile.
Kachanganyikiwa.
We.
Kawa mdogo.
Kakwambiaje?
Shoga, kama unavyonijua mimi naenda pale kufanya upelelezi wangu.
Ndio.
Kufika pale shemeji, nimemkuta mama Nana. Mama Nana hayupo. Sio nimempiga kidogo tu nimemgusa. Sio nini?
Na unajifanya kama hujui kumbe mchezo unaojua.
Mimi tena sijui, mimi najua story nzima, nimeenda kufanya yangu pale. Yupo basi mimi sijui nini, kazini hapo naona siendi, sijui kila kitu hakifanyiki, mtoto sijui nini. Nikamwambia lakini shemeji, nyinyi mnatuachiaga sana majukumu mengi na tunazidiwa. Mimi sikujua yote hayo, sijui nini, basi ni hivi. Nikamwambia hena muangalia na mchora.
Ndugu yangu.
Na kwambia kajimaliza pale, nakwambia mumeo. Ila kapungua na hisi kilo hamna pale.
We. Nakwambia shoga yangu umenifaa. Nimemuonesha adabu kama itakuwa hivyo, nimemuonesha adabu yule mwanaume mshenzi, alikuwa mshenzi. Yes, alikuwa ananiona mimi sina kazi za kufanya pale. Oh, unachelewa kupika. Kwanza huna kazi yoyote. Sijui nini vimemkuta.
Shoga. Kaa mdogo napokuambia. Yupo tena basi shemeji aishe, mimi naomba niombe msamaha, sijui nini, nirudiane, sijui turudiane, mtoto mimi kanishinda, sijui mafujo, sijui nini nini. Tafrani.
Kwanza mwanamke gani atakayekuja kulea mtoto wa mtu usawa huu? Nani?
Na ndio maana nilikwambia hamna haja ya kwenda nyumbani kwenu.
Ndio.
Nikakwambia ule utamkomesha mwenyewe na hivyo sana.
We, yani nakwambia hivi rafiki yangu. Nimekaa hapa kwako najikaza kisabuni tu namwaza yule mtoto. Lakini kwa hiki mbona atakoma? Kanyoka eh?
Usikuwa tabasamu pata sikumbuki tena kwa na moyo. Kumbe wewe kwa inakuuma eh.
Yani nakushukuru sana kwa kuijali ndoa yangu.
Mke mwenzio mchezo. Nani anasubutu kushika mikojo ya mtoto wa mtu? Na ndio maana nilikwambia hamna haja ya kwenda nyumbani kwenu.
Ndio.
Nikakwambia ule utamkomesha mwenyewe na hivyo sana.
Ni marafiki wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Wanawake wengi tunachangia na sisi wenyewe kuvunja ndoa zetu, lakini wewe aisee, sitakusahau maishani mwangu.
Shoga yangu uko nakopita saa hizi mimi nilishapita. Kwa hiyo ni siwezi kuona eti mwenzangu unapata shida kwa au unaacha nyumba yako kwa mambo yanayowezekana kusovika.
Ndio.
Ndio mimi nikasema pa lazima huyu mtu tumkomeshe, sio?
Kiguu hiki ninakinyanyua sasa hivi.
Shoga mimi nikajua tu utasubiri jioni jioni.
Wewe, najiandaa sasa hivi naondoka kwangu shoga. Nashukuru kwa kunifaa. Jana.
Na kumbe kwa ajili ya kisabuni.
Chezea nana. Wewe, chelewa chelewa mwana si wako nitakuta. Watu washachukua.
Ah, shoga yangu. Na ngoja nikampikia baba leo sija kanikuta shoga yangu. Sisi nitaenda kukaa chumba chake kimoja kile.
Mama Nana, mke wangu nakushukuru sana. Ninakushukuru kwa sababu mbili au tatu. Jambo la kwanza nakushukuru kwa sababu nilipokuomba urudi nyumbani umenielewa na umerudi. Nakushukuru kwa hilo. Lakini jambo la pili kubwa ambalo nakushukuru, ninakushukuru kwa hii elimu ulionipa. Nashukuru kwa fundisho ambalo umenipa. Umekuwa mwalimu mzuri kwa sababu umenifunza kwa vitendo. Kuongea peke yake ilikuwa haitoshi. Ngoja nikupokee wewe, Shamisi mwanangu.
Nenda kwa baba kwanza. Kashakuzoea.
Kwa hiyo mke wangu, kuongea peke yake ilikuwa haitoshi.
Ndio.
Ila kitendo ulichokifanya cha kuniachia mtoto limekuwa darasa kamili kwangu. Nimeona ni jinsi gani ambavyo ulikuwa ukipata shida. Nimeona ni jinsi gani ambavyo ulikuwa na kazi kubwa sana hapa nyumbani. Ninakushukuru kwa hilo. Ila naomba msamaha wako uwe ni msamaha wa dhati kutoka ndani ya moyo. Na ninakuahidi kwamba sitorudia tena. Na nitakuwa mwanaume bora na nitakuwa kipaumbele kutoa elimu kwa wanaume wenzangu. Naomba unisamehe.
Mimi wangu napenda tu nikwambie kitu kimoja kwamba mimi nimekusamehe pale ulipokuwa umenikosea, na haya mambo yote yaliyotokea tufanye kama yamepita, tuanze upya.
Asante mke wangu, nakushukuru kwa hiyo. Nakushukuru sana.
Alafu wanaume wengi sana huwa wanaona kama wanawake wana kazi ndogo sana na nafasi ndogo katika nyumba, lakini sio kweli, kwa sababu mwanamke anapofikia katika hali nzima ya kulea mtoto, yani hiyo ni hatua moja kubwa sana na ni ngumu kupita maelezo.
Ndio.
Lakini wanaume wengi huwa wanawanyanyasa wanawake kwenye kipindi cha kulea watoto. Hakuna kazi ngumu kama kubeba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Alafu unajifungua mtoto, unaanza kulea mtoto kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 2 mtoto ananyonya. Sio kazi rahisi. Alafu kitu kingine mume wangu, siku ile ulinipiga tu bure.
Ndio.
Hukujua sababu ambayo mimi imenifanya mimi nichelewe siku ile. Unajua siku ile nilienda kliniki. Na baada ya kufika kule, tunapofika kliniki huwa tunapewa mafunzo. Wanawake tunashauriwa tuwe tunaenda kliniki na waume zetu kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi ya kiafya, jinsi ya kumlea mtoto, kwanza jinsi ya kulea mimba mpaka kulea mtoto, na kuna mafunzo mengi ya kiafya kama vile uzazi wa mpango. Umeona, yani napoenda na wewe mume wangu, tunapopata fursa ya kuelekezwa njia za uzazi wa mpango inakuwa ni rahisi. Hata tunaporudi huku nyumbani unakuwa unaelewa kabisa mke wangu atatumia njia hii na hii na hii ili kuepusha magomvi na watoto kupeana nafasi, kwamba safari tunapumzika labda miaka mingapi mingapi ndio tutapata mtoto mwingine. Kwa hiyo ulipoona nimechelewa siku ile haikuwa makusudi yangu mume wangu.
Ndio mke wangu.
Kwa hiyo na mimi nakushauri sasa hivi kama umejirekebisha basi sio mbaya tukiwa tunaenda na mtoto wetu kliniki wote.
Asante mke wangu, wala usijali kuhusu hilo. Licha ya kwenda wote kliniki, kama nilivyokuambia, nitakuwa kipaumbele kutoa elimu kwa wanaume wenzangu, wanaume wenye tabia kama zangu.